Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini ameiambia mahakama kwamba amenyimwa haki zake za msingi za kisheria na hivyo atasimama kujitetea mwenyewe kwenye kesi hiyo. Akizungumza Jumatatu Juni 16 mwaka huu mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, amefichua kuwa tangu tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu amekuwa akishikiliwa katika chumba maalumu ndani ya gereza la Ukonga, sehemu maalumu inayohifadhi wafungwa waliokwisha kuhukumiwa kunyongwa.
Sijahukumiwa kifo, lakini nakaa death row and I'm under constant surveillance by day and by night. Ukiwa death row, mheshimiwa, kama ambavyo nimekuwa, ukiwa death row, pamoja na kuwa death row, bado una haki, bado una haki kwa mujibu wa sheria hizi. Kwa mfano, nilizungumza habari ya haki ya kuabudu, sio? A prisoner under sentence of death shall be permitted to receive visits by a minister of the religious denomination to which the prisoner belongs. Kwa hata wa death row wana haki ya kuabudu, wote wanakataliwa, wote na mimi.
Katika hatua nyingine, Lissu ameeleza mahakamani kuwa ameomba rasmi kuwaondoa mawakili wake na kuamua kujitetea mwenyewe katika kesi hiyo ya uhaini inayomkabili.
Mawakili wangu nawashukuru, you fought bravely, you fought professionally, you did your duty and you did it well. It is time to step aside and let me do what I must do. It is time to let me do what I must do. It is my case again. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ndio nitakayejibizana na hawa mawakili wa serikali.
Amesema sababu kuu ya uamuzi huo ni kutokuruhusiwa kuzungumza na mawakili wake kwa faragha kwa zaidi ya siku 68 akiwa mahabusu.
Katika hizi siku 68 mheshimiwa, mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja magereza. Na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi. Ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga, unapopita reception kuna kachumba kulia kwako hivi. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, na mimi nasimama upande mwingine wa kioo. Tunawasiliana kwa simu na mawakili. Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti.
Hakimu mfawidhi Franco Kiswaga amekubali ombi hilo akisema mahakama itamruhusu Lissu kujitetea mwenyewe hadi pale atakapowasilisha ombi la kuwarejesha mawakili wake.
Hoja zitakuwa zinajibiwa kati ya upande wa mawakili wa serikali, upande wa jamhuri na mshtakiwa mwenyewe, mpaka pale atakaposema tena vinginevyo kwamba naomba mawakili wangu warudi au warudi huyu na huyu. Lakini kwa sasa mshtakiwa atajitetea mwenyewe kama alivyoomba, ombi lake limekubaliwa na upande wa utetezi wameridhia hivyo. Kwa hiyo kuanzia sasa ni mawakili wa serikali dhidi ya mshtakiwa.
Kesi hiyo ya uhaini imeahirishwa hadi Julai mosi mwaka huu, ambapo Lissu anatarajiwa kuendelea na utetezi wake binafsi dhidi ya mashtaka yanayomkabili ikiwemo pia kesi nyingine ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni.
Hiyo ninaahirisha shauri hili mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 7 saa 3 asubuhi.
Wakili wa Tundu Lissu Jebra Kambole, kwa niaba ya mawakili wengine wanaomtetea, amesema wamekuwa wakipitia wakati mgumu wa kuonana na kufanya mazungumzo ya faragha na kushauriana na mteja wao pindi wanapokwenda kumtembelea gereza la Ukonga.
Nazungumza kwa niaba ya mawakili wengine 30 tukiongeza na wakili Senior Counsel Mpale Mpoki, Alute Mughwai, Peter Kibatala, Jeremiah Mtobesya, Hekima Mwasipu na mawakili wengine. Leo ilikuwa nakuja kesi kwa ajili ya kosa la uhaini na kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa ili kujua level ya upelelezi imefikia wapi. Mawakili sisi paka hatua hii tunafika takriban siku 68 hatukuwahi kupata fursa ya kuzungumza kama mawakili, kwenda gerezani kumtembelea, kujadiliana naye. Kwa hiyo tunazungumza kwa njia ya kioo, kwa njia ya simu, kiasi kwamba tunashindwa kufanya consultation na mteja. Sisi kama mawakili tunajua mara nyingi tunaenda mahakamani, tunaenda magerezani, tunazungumza na wateja wetu, lakini namna ya kuzungumza na Lissu inakuwa ni tofauti na wateja wengine. Tumechukua hatua za kimagereza, lakini hakuna ambacho kinachukuliwa hatua yoyote.